Waswahili walisema ya kwamba mke wa mtu sumu, lakini wapo wauni ambao wao wakaja kubadilisha na kusema kama mke wa mtu ni sumu, basi wenyewe geto wana maziwa. Hiyo ilikuwa ni kama utani, lakini kiukweli mke wa mtu ni sumu. Sasa sijajua Mwijaku ni kitu gani ambacho anakitafuta kwa Romy 3D. Tunamfahamu vizuri mwanamama Shilole ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye game la muziki, lakini pia hata Bongo Movie yupo, na kwa hivi sasa anafanya vizuri kwenye upande wa mapishi na tunajua ana mgawa wake ambao unafanya vizuri. Tukiachana na yote, tunafahamu ya kwamba kwa sasa Shilole ni mke wa mtu, yani kunaye mpiga picha ambaye anafahamika kwa jina la Romy 3D ambaye ndiye mmiliki halali kabisa wa Shilole na ndiye mme halali wa ndoa wa Shilole kwa sasa. Sasa kunayo video clip ambayo inasambaa sana mitandaoni ambayo inamuonesha mwanamama Shilole akiwa kwenye studio za radio kubwa tu hapa Tanzania, inamaanisha Clouds FM, ambapo alikuwa kwenye kipindi mojawapo nadhani kwenda kutambulisha wimbo wake huo mpya. Lakini sasa kwenye hicho kipindi, kitu ambacho kimeweza kuwagusa wengi ni kutokana na vile ambavyo mtangazaji Mwijaku aliweza kukifanya kwa mwanamama huyu Shilole, na kitu ambacho ni kama Romy 3D ameandika kwa utani, lakini ukiangalia kwa jicho la pili bwana, mke anauma. Sasa alichokifanya Mwijaku ni kuweza kumbambia kwa nguvu mke wa Romy 3D, inamaanisha Shilole Shishi Baby, kitu ambacho kimemfanya Romy 3D pia aweze kupost video hiyo na kuandika caption ambayo inasomeka kama da, inahitaji moyo kuwa na mwanamke mwanamuziki, alafu akaweka emoji kama anasikitika na majonzi hivi, alafu akaandika anyway, nitafanyaje Mwijaku, take care na wake za watu, alafu akamalizia pale mama ntilie link on the bio. Sasa hichi kitu bwana unaweza ukachukulia ni kama utani, lakini kwa upande mwingine huenda ikawa Romy 3D ameweza kumaanisha kitu. Tunaelewa ya kwamba heshima kwa mke wa mtu ni nzuri, lakini pia mipaka inahitajika. Hatuelewi ya kwamba Mwijaku alikuwa katika utani ama alikuwa anamaanisha kile anachokifanya, lakini all in all, lengo kubwa tunafahamu ya kwamba ilikuwa ni kuburudisha, lakini mipaka pia kwa mke wa mtu ni vizuri ikaheshimika. Hii hapa ni Msasa Online. Kama unatazama na hauja subscribe, ni vyema ukabofya hapo chini alama ya kusubscribe ili tu pindi ambapo tuta-upload video ama taarifa yoyote kwenye media hii utapata kujuza kwamba Msasa tayari tumekuwekea jambo, hivyo ni vyema ukaja kulitazama. Lakini pia wewe ambaye unatazama unaweza ukatoa maoni yako hapo. Unaonaje kitendo ambacho amekifanya Mwijaku kwa Shilole? Ingelikuwa wewe ni mme wa Shishi Baby, ungefanya kitu gani hapo? Hii hapa ni Msasa Online, kama ambavyo tunatambulika kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tufollow huko nasi tutakupa habari masaa 24 zenye uhakika. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine.